Once again, this is Camp 24 update. Naitwa Ninja la Kibembe au unaweza ukaandika la Kibembe, utakuwa unanipata vizuri sana, au sio? Kule Facebook unapatikana kama hivyo hivyo, lakini ukiandika Camp 24 utakuwa umeua sana. Niko na Tolo for once again, niko naye hapa na tunakwenda kupiga mastori, au sio? Ah, shokali.
Ni amani babu.
Naona mambo yanazidi kutaradadi vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu maana ndio anatuwezesha babu.
Unapiga kazi sana siku hizi mzee.
Ni kweli ndio.
Aha.
Yeah.
Ngoja tujue siri moja. Hivi ni utofauti gani kati ya Tolo wa nyumbani na Tolo wa kazini?
Utofauti ni kwamba mimi nikiwa kazini nakuwa niko serious sana kuliko nyumbani. Nyumbani napenda mitani, mazoea kwa kila mmoja, lakini nikiwa kazini nazingatia nini nafanya.
Ndio.
Kwa hiyo yale mazoea yanakuwa sio sana. Kweli mimi napenda mazoea popote pale. Lakini ninapofika kazini kidogo lazima nibadilike.
Yale mazoea mazoea hakuna.
Yanakata kwanza bro.
Nini ambacho unakizingatia ukiwa unashuti gospel? Na nini unakizingatia ukiwa unashuti hizi nyimbo za Nyaru Flavor?
Nafikiria kitu cha kwanza ni short.
Ndio.
Unajua gospel kuna vitu inataka na bongo kuna vitu inataka. Huwezi kumshuti mtu gospel eti titi linaonekana. Lakini sisi watu wa bongo tukipiga shoti ya titi tunasema sisi hapa tumeua. Kwa hiyo ni vitu vile lazima tuvitofautishe. La pili ni kwamba unaposhuti na watu wa gospel, jitahidi usiwe mtu mwenye hasira. Na kwa mimi nakuwa mtu sio, nakuwa sio muongeaji, nakuwa mtu watu ambao sina hasira kwa sababu wale ni watu ambao wanajielewa, wanakuwa na hofu ya Mungu.
Ndio.
Unapofanya nao kwanza wanakuwa sio wasumbufu kama watu wa bongo flavor. Wale watu wa bongo wanakuta hey, hivi tula bana na nini, zile kelele zinakuwa nyingi, lakini watu wa gospel kimpanga hapa nini?
Ya, nani Tolo umekuwa ni mtu mmoja ambaye mwaka jana ni kama uli go down kidogo, lakini mwaka huu unaona kama una kasi kubwa sana kiasi kwamba majirani, yani nikisema jirani sijui unanielewa, wanakimbia na wanakimbiwa, watu wanakuja kufanya kazi na wewe.
Anaelewa.
Ni nini ambacho kiko behind ambacho watu wanataka kujua ipo? Maana Tolo umekuwa ni mtu ambaye unapata endorsement ambazo watu walikuwa wanafanya kazi na watu wengine na zinakuja kwako.
Nafikiria ni kwamba anataka kubadilika. Unajua kila mmoja anapiga picha yake.
Ndio.
Lakini kwa muda huu kama watu wanapenda kupiga picha zilizokuwa sahihi za mimi, ndio maana wanakuja kwangu.
Ndio.
Mimi nahisi ni kwamba wanataka kubadilisha namna gani ya walivyokuwa wanashuti zamani na sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia mimi animation yangu, clip zangu, color zangu, video zangu nakuta ziko difference kidogo, au sio sana, sio kidogo sana na zile zingine ambazo kwa wamezoea. Kidogo unaona mtu mpaka anataka kuchange, ina maana amekuwa anataka abadilike.
Hivi wewe na Director Spy mnaongea?
Ni jamangu, ni jamangu.
Mnaongea vizuri kabisa.
Sana.
Sana. Mshakaa chini labda mkasema bwana tufanye kitu hichi na hichi na hichi ili kwa kuboresha kazi.
Hatujawahi, lakini ni jamangu, tukikutana, tunasalimiana. Mambo mengine tunashauriana basi.
Kuna kazi ile ambayo tulikutana siku moja ukaniambia kwamba umetoka na 700,000. Hii hapa umetoka na shilingi ngapi?
Hawa ni watu wa Injili. Unajua ukianza kuambia sisi nimetoka na milioni 15 nakuwa naongopea.
Ndio.
Hii inaitwa simple video, ni hali fulani hivi ya maisha ya chini. Kwa hiyo gharama zake hizo zizidi 400,000 basi.
400,000.
Yeah.
Most of people wanasema kwamba Tolo akiwa anashuti gospel hamna creativity yoyote, lakini tukimwona Bongo Flava ndio utaona sasa unyama wake.
Hapana, sio kweli. Ukiangalia hata mavazi waliovaa ni mimi ndio nilicreate pale. Mavazi yote unaona wamevaa hapa ni mimi niliwaambia no, mimi sitaki video, tupate kidogo video tofauti. Mavazi waliovaa, waliotumia ni mimi, idea yangu mpaka kwa sehemu ya kuyapata mimi najua hapo nilikuwa wastua wakaendea wakayapata. Kwa hiyo mimi natengeneza iwe gospel nafanya iwe bongo flavor, lazima nitengeneze babu.
Lakini mbona tunaona kama mambo ya graduation hivi video inaendana na mambo ya graduation hii nyimbo?
Yeah, unajua mimi nacheza na mapigo ya biti babu. Nacheza na mapigo ya biti, nacheza na hisia ya waimbaji na maneno yanayoimbwa.
Ndio.
Sawa. Hizi nguo alizozitumia hapa nilikuwa napendaga sana nipate mtu ambaye anaweza kukubali idea yangu mimi wazipige nazo.
Ndio.
You know, kila kundi ya gospel nikimwambia, hata PO pia nilimwambia hilo swala, nilitaka nipate madoesa nivae nguo, lakini ilishindikana kwa sababu nini, aliona ile kitu kama vile haijakaa hivi. Lakini namshukuru hao majamaa wanaitwa Serious Gospel, nilivyowaambia tu wakalipokea kwa ukubwa na wakalifanyia kazi.
Ndio.
Nikaomba bajeti yangu pia hizo nguo zikapatikana. Zina gharama sana kuzipata, sio hivi wewe unajua ni nguo zinavaa watu wazito.
Ndio.
Kwa hiyo kuzipata ilinipa changamoto sana, japo gharama, japo pesa ndio kila kitu, lakini ni nguo ambazo zilikuwa haziruhusiwi kutoka kuja kufanya hii shooting. Lakini namshukuru Mungu tumekubaliwa na tulizipewa, tukaja tukafanya kazi yetu, ndo kama hivi.
Ndio. Nini hasa changamoto ambayo umekutana nayo hapa kwenye location?
Sikia leo na sisi ni mvua. Tulianza asubuhi Ilifika mida ya saa 5 mvua ikawa imetukatisha, ikabidi kwa turudi nyumbani. Tulivyorudi ndio tumeanza tena saa 10 mpaka sasa hivi. Ila changamoto ni moja. Kuna igizo ambazo tunatakiwa tuzipige, lakini ambaye anastahili kufanya hizo igizo bado sijampata yani. Kwa sababu sio kila mtu anaweza nikamchukua tu aje perform. Lazima niangalie mtu ambaye ana talent ya kuperform hichi ninachokitaka mimi. Kwa hiyo mpaka dakika hii hapa sijampata. Nilikuwa nampigia simu, simu yake haipatikani, ambaye mimi namjua mimi anaweza kuperform vile ninavyotaka mimi.
Ndio.
Na hii ndio changamoto ambayo bado inanitatiza mpaka dakika hii hapa.
Okay, huyu msanii unavyomwangalia yuko vipi? Ni yuko standard au ni msanii tu yule nomo nomo?
Mimi nisiwe mongo mongo. Mimi nimezoea kushuti magospel, makwaya, sa. You know, huyu blaza nimemwona kidogo kuna tofauti kwa sababu iko serious na anachokifanya.
Ndio.
You know, hata kipindi na shoot take ya kwanza ile.
Ndio.
Yaani anakwambia, anaambia watu wake wale sasa sawa. Kwamba atakaye kutokuwa serious mimi namtoa bwana, tuache masiala. Ina maana anajua nini anachokifanya.
Ndio.
Ikikuwa ni sehemu ambayo mtu anatakiwa acheke, chekeni. Ikiwa sehemu mtu ukiangalia kwenye video utakuta watu, kuna watu wanalia mpaka machozi yanatoka na walazimisha tueni machozi kabisa, nataka machozi, sijaridhika bado, jitahidini, angalia mwanga sina nini. Kwa hiyo nimekuta ni blaza ambaye kidogo anajituma na anawashawishi watu wake wafanye kitu ambacho kikienda kwenye macho ya watu kiwaache kidogo na kitu fulani hivi kama kuwajenga kichwani mwao.
Okay, basi leo tusipige mastori mengi au kuna jambo lingine ambalo unataka kuambia watu?
Labda tu niwaambie kuhusiana na masuala ya hapa kwetu. Tunafikiria kufungua mgahawa wa maziwa.
Ndio.
Maeneo fulani hivi nitaweka public bado. Muda muda kidogo, kuna sehemu pale kati wasanii nini, kabla mjengee shooting mnatakiwa mfike pale mpate kikombe moja ya maziwa, maziwa safi.
Unyama unyama nini?
Maukali ukali nini, mikate fulani hivi imetoka sehemu fulani hivi ambayo sisi kuhitaji saa hizi.
Ndio.
Unaweza ukafika pale ukakula ukapata maji fulani ya maziwa.
Yeah.
Ukaweka kichwa fresh ukaanza kufanya kazi. Pia akaunti yangu ya Instagram unaweza kunitafuta kama tolopro Director. Pia na kakundi kangu anaitwa the CRK. Naomba support jamani, nataka kusubscribe na kushare. Asante.
Yes bwana, basi fanya kama unaenda kule YouTube alafu andika the CRK Family utaiona hapo down. Basi unachofanya utasubscribe. Hii hapa ni Camp 24 update. Huyu hapa ni Ninja la Kibembe au unaweza ukaita Red Ninja, unakuwa hujakosea. Behind the camera tuko na ile classic. Tumeua au sio? Unyama.
Tolopro.